You're amazing. You make my life feel brand new. Jesus, you love me too much. Oh,
Hata kuogopa namna hiyo. Unaisikia tena? Unaisikia tena? Hebu toka hivi mama yangu.
you're amazing.
Hebu toka hivi safari ya kurudi.
You make my life feel brand new.
Hatufanyi vitu kuchezea.
We don't bring jokes here.
No,
Jesus, you love me too much.
Our God is so wonderful.
Oh,
unaisikia tena? Haitatokea.
It shall not happen again.
Nenda kacheki na dokta wako.
Go to your doctor and do another checkup.
Kuna vitu vingine, kuna madawa mengine unaitumia alafu yanaua figo, yanaua kila kitu, wakati wewe ni hazina.
There are other things. There's some other pills you use and they just kill your kidney. They kill everything. Yet you are a treasure.
Tunataka mabinti walioko mahala hapa, pamoja na kuweka vidole vyenu, usitembee hivi, tembea yako eleweka, sema amina.
You want the ladies in here. Despite you keep the tips and you walk like that, you walk the way you're supposed to walk.
Alafu unawaleta watu nyumbani wa Bwana.
And you bring people in the house of the Lord.
Mmeomba revival, lakini hamfanyi kazi ya kuwaleta watu.
You pray for revival, but you don't do the job of bringing people.
It cannot work like that.
Haiwezi
Hey,
Jesus, you love me
kufanya design hiyo.
umeona
You have seen it.
too much.
tena dada yangu, watu huku waliogopa.
Now, my sister, people are scared.
Hapa umepata double portion.
You have got a double portion.
Kila utakalolitamka linakwenda kuwa.
Whatever you are going to speak is going to become.
Yaani ndio nasema tuombeeni. Kila utakalotamka linakwenda kuwa.
Whatever you're going to speak is going to be.
Katika jambo gumu litakalotokea, mwanamke yeyote ambaye hana mtoto ukiweka anakwenda kuzaa.
In any difficult thing going to happen, any woman without a child, they're going to bear a child.
Watu wenye kansa wanakwenda
People with cancer are going to be delivered.
shinikizo la damu linakwenda
Pressure is going to leave.
Haya, dada yangu njoo hapa.
Now my sister come.
Huyu ameteseka for 15 years.
She has suffered for 50. She has suffered for 11 years.
11 years. 11 years is not a joke.
11 years sio mchezo.
Mwili wote unawaka kama moto.
All her body is on fire.
Na hospitalini wanasema ni shinikizo la damu.
And the hospital says it's high blood pressure.
Sasa tutaona Mungu anavyompa moyo mpya, valve mpya, figo mpya na kila kitu kipya.
When God gives her a new heart, new valve, new kidney,
Yaani system yake yote inakwenda kuwa mpya.
all her body system is going to be new.
Patie tu hapo.
Just have her over there.
Endelea na system yake yote.
Now keep your praying. All her system.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
My people perish for lack of knowledge.
Maarifa. Nyinyi kuna watu wachache mmewa-identify, yani kuna watu wachache mmeona kama hao ndio wamebeba sanduku la agano.
Now there are few people. There are few people. You find that they are carrying the Ark of the Covenant.
Mungu ameweka sanduku la agano kwenye mioyo ya watu.
God has kept the ark in your hearts.
Bwana akapate kuingilia kati.
May God intervene.
Mwinue, mwinue baba.
Just raise her up.
Hey, jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Huyu Mungu wetu ni wa ajabu sana.
Our God is very awesome.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe sana mama, kwa maana hutateseka tena.
Be blessed, Mama, because you shall not be tormented anymore.
Yaani dada yangu huyu alipomshika amempa valvu mpya za moyo, alafu ameweka ukomavu kwenye mapafu, alafu na mwili wote ameuweka umekuwa stable.
Now my sister, when she held her, she gave her the new valve of the heart. She has kept the firmness in the lungs, and the whole her body is stable now.
These people kusimama. Amen. Hebu simama dada, simama dada.
Amen. Now raise my sister, rise up.
Mwili uko unausikiaje?
How were you feeling?
Yeah, okay. Nataka utembee hivi alafu uzunguke pale.
I want you to move around and walk and come back.
Nenda speed, nenda speed. Nenda speed. Fanya kile ambacho ulikuwa huwezi.
Do something that you were not able to do.
Muujiza umekwisha tokea, sema.
The miracle has already happened. Say amen.
Muujiza umekwisha tokea.
The miracle has already happened.
Mtu mmoja aseme amina.
May one person say amen.
Mimi nimekuja hapa kukucommission.
And you come here for the commission.
Whether you like it or not, God is going to use you.
Upende au usipende, Mungu anakwenda kukutumia.
Vijana unakuta amelegea legea tu, unakuta majungu majungu tu, mwisho wake unakuta wanasumbuana wao kwa wao, kwa sababu hawana majukumu.
You find youth so lazy just sitting. You find them just gossiping and slandering around. Later you find them disturbing themselves because they don't have responsibilities.
Pamoja na kuimba kwaya, lazima uwe na jukumu la ziada, uwe na jukumu la ziada.
Despite singing in the choir, you must have an additional responsibility. You must have an additional responsibility.
Unafanya kazi yako ofisini, uwe na jukumu la ziada.
You're working in the office. You must have an additional responsibility.
Unalima mashamba, uwe na jukumu la ziada.
You are farming. You must have an additional responsibility.
Ni vitu ambavyo watu wengi sana wanashindwa kuvielewa, lakini neema ya Bwana yatosha.
These are things most people fail to understand.
Hebu muinue dada yako.
But the grace of God is sufficient. Raise my sister.
Umeona mwili ulivyo mwepesi eh?
You find how your body is so light now.
Umeona ulivyo mwepesi mwili?
Ndiyo.
Hebu fanya namna hii, tingisha kichwa. Umeona ulivyo mwepesi? Unaitwa nani?
Rehema.
Your name is Rehema.
Rehema. Basi neema ya Bwana izidi juu yako.
May the grace of God increase in you.
Tena Mungu alikubariki sana.
God has blessed you.
Wewe ulianza kushika hela toka kuwa binti wa miaka 20.
You started holding money when you were still 20.
Umeshika hela nyingi sana, halafu zimekwenda zimekwenda zimekwenda, sasa hapa katikati zimevurugika, zinarudi upya sasa, zinarudi upya.
You hold a lot of money. They have gone and gone and gone. Now in the middle they have just gone. Now they are going to come back again. All your money is going to come back again.
Ni shetani tu.
It's just the devil.
Na yeye madaktari waligundua hivyo, lakini mimi naelewa alifanyiwa mchezo mchafu.
And the doctors, they recognize that. But understand something that was done on her.
Sema amen. Unafahamu washirikina huwa wanafanya michezo yao, alafu wewe unaona kama unaumwa typhoid, unaumwa hiki na hiki, kumbe wao wamefanya vitu vyao.
You know, the superstitious people, they do their games, and you feel that if you're sick of typhoid, you're suffering from this. But somebody has played on you.
Sijui unanielewa hapo?
You understand?
Ndio maana ni vizuri zaidi uwe karibu na Mungu.
That's why it's very good to be very near to God.
Umesikia Rehema?
Do you understand?
Unakwenda kukamata pesa isivyo kawaida,
You are going to hold money in a mysterious way.
usivyo kawaida. Ile neema ambayo ilikuwa juu yako kati ya miaka 20 kuja 30 inarudi upya kwa spidi kali, ila umshike Mungu na hakuna adui yako yeyote atakaweza kugusa kuanzia sasa.
The grace that was upon you in your 20s is going to come back afresh with a great speed. But you hold on God. No any enemy of yours is going to touch you from now.
Na neema ya Mungu iwe juu yako. Bwana akakupake mafuta ya na neema ya kitume ikapata kushuka na usiteseke tena.
May the grace of God, may God anoint you. May the apostolic grace come down to you.
Robo kotorikarabosa. Amen.
Amen.
Bwana akapata kubariki na Bwana akapata kulinda, akakutetee wewe na uzao wako, na fedha ya Mungu iende pamoja nawe, na Mungu akutetee katika jambo lolote.
May God bless you. And may God protect you. May He do good to your offspring. And the favor of God to go with you.
Nenda ukafurahie
Go